Siku ya Ijumaa sawa na tarehe 23 bunge liliweza kukaa kikao chake cha mwisho cha bunge la 12 mkutano wa 8. Siku ya Alhamisi sawa na tarehe 22 mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina aliuliza swali kuelekea katika Wizara ya Fedha na Mipango. Swali hilo liliweza kuibua hoja moja ambayo ilihusiana na vifupisho vya maneno TRAB na TRAT. Vifupisho hivyo viliweza kutolewa ufafanuzi ambao Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson alitaka maelezo ya ziada kutoka kwa Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba.
Trilioni 360 haziko kwenye TRAB na TRAT, ni kitu tofauti kabisa kwenye TRAB na TRAT.
Hazipo kwenye nini? Ndio nini?
Ufafanuzi wa terminoloji hizo mbili TRAB na TRAT umeweza kutolewa ipasavyo pia na moja ya wataalamu, na haya ni miongoni mwa maelezo yake juu ya maneno.
Ni mamlaka za zilizoanzishwa chini ya sheria ya income tax ambazo kazi yake ni kuzuia migogoro ya kikodi. TRAB ni Tax Revenue Appeal Tribunal, alafu na Tax Appeal ni Tax Appeal Revenue Board na Tax Appeal Revenue Tribunal ambazo kazi yake ni kuzuia migogoro yote ya kikodi inayotokana na assessment zinazofanywa na kamishna wa kodi. Kwa hiyo mtu ambaye anakuwa hajaridhika na ile kodi aliyopewa ndio anaenda TRAB. Sasa TRAB ile ni kama nilivyosema ni Tax Revenue Appeal Board. Asiporidhika na maamuzi ya Tax Appeal Revenue Board anaenda kwenye Tax Appeal Revenue Tribunal, na kutoka kwenye Tax Appeal Revenue Tribunal anaweza kwenda mahakama ya rufaa. Kwa hiyo ni vyombo vilivyoanzishwa chini ya sheria hiyo ya income tax, sheria ya mapato kwa ajili ya kusikiliza migogoro ya kikodi. Kwa hiyo ukiangalia hata swali alikuwa anajibu waziri ni kwamba lilikuwa linahusiana na migogoro ambayo iko kwenye hizo mamlaka za migogoro ya kikodi, na alikuwa anaambiwa iko ya kiasi gani, na ndio maana ilimchanganya kidogo, japo ndio ni watu wamezoea kuita kwa kifupi hivyo TRAB na TRAT, lakini kwa kirefu ni Tax Revenue Appeal Tribunal Board na hiyo nyingine Tribunal. Kwa hiyo ni mamlaka za kushughulikia migogoro ya kikodi ambazo zimeanzishwa chini ya sheria ya mapato.